Watasomaje hawa mayatima? Leo wamekusanyika wote, wanaonyesha njia ya kuwafanya amri ile ya kusoma kutekelezwa kwa wenzetu hawa mayatima, nayo kupata vifaa kwa ajili ya kusoma. Inshallah Mwenyezi Mungu atawafanyia kila wepesi, atawazidi kuwapandisha daraja kwa sababu mnaendelea kufanya makubwa. Mufti wetu alikuja na maneno, jitambue, badilika, acha mazoea. Mashehe zangu wakata, mnaitendea haki kauli ile ya Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea. Mabadiliko ndiyo haya, tulikuwa hatuyaoni mambo haya, lakini sasa mmeacha mazoea kwamba mashehe wako katika jukumu fulani tu, lakini sasa mnaingia katika majukumu mengine ambayo dini nayo wameyaelezea. Kila shekhe wa kata ninaowajua mimi, kila mtu ana jambo lake analifanya la kubadilika na kuacha mazoea. Mwenyezi Mungu atawazidi kuwapandisha daraja. Lakini shekhe mwenyekiti wa BAKWATA wilaya, bado tunayo kazi, na kazi hii tunawaachia mashehe. Mashehe watashusha kwa mwalimu wa madrasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, alikuwa na maana kubwa. Maana yake kwa tafsiri yangu mimi, yawezekana mashehe mkawa na tafsiri nyingine. Mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Tafsiri yangu mimi, anapoifundisha anakuwa mbora vipi? Maana yake atasambaza elimu ya dini, atayasambaza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa watu wengi, na ndani ya maneno yale ya Mwenyezi Mungu zipo fadhila za kuwatunza mayatima. Kwa hiyo nyinyi mmefundisha fadhila za kutunza mayatima, sijui nini na nini nini na nini, lakini Stanbic Bank wameona fadhila hizo za kutunza mayatima baada ya kusomeshwa na mashehe, wamesapoti jambo hili. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake wamepata elimu, na MC hapa alikuwa ananitambulisha jana, tulikuwa katika shughuli moja shekhe, tukagundua wazazi siku hizi kuna wale kila siku wanaoenda madrasa, lakini kuna wanaoenda madrasa kila Jumamosi, na kuna wengine mtoto wake akifika darasa la 7 amefaulu, basi madrasa tena haendi kabisa. Jana tumepata somo zuri. Kwa mashehe, mnapofundisha tunaijua dini yetu, tunajua mambo mengi ya kuwatunza na mayatima, mambo ya kamari tunajua hasara zake, mambo ya riba tunajua hasara zake, lakini kubwa zaidi, ukisikia mtu ni yatima, maana yake amefiliwa na wazazi wake. Kwa tafsiri yangu mimi, kama mashehe mna tafsiri nyingine mtanifundisha. Lakini mtu aliyefiwa, ukienda katika Qur'an Surati Nisa kuanzia aya ya 11, nikikosea mtanisahihisha, inazungumzia swala la mirathi.
Yawezekana mayatima hawa wana mali zao ambao walipaswa warithi, lakini kwa sababu tunaowalea, tunaowatunza, hatujui hukumu ya mirathi, hatujui dhulma ya mayatima. Mna kila wajibu mashehe wa kata, mkishusha kwa mwalimu wenu walimu wenu wa madrasa, ili tuendelee kupata elimu na kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Ndugu zangu, hiyo leo ndio hotuba yangu ya leo. Maana yangu nini? Tunahitaji tusomeshwe sana, tupate elimu sana. Hawa waliomaliza darasa la saba wakafanya vizuri katika masomo haya ya sekula, wakaacha kwenda madrasa, madhara yake wanakosa hofu ya Mungu kwa sababu hakusoma Qur'an. Nini kinachotokea? Miongoni mwa malalamiko tunayoyapata sasa hivi sisi viongozi, pamoja na Mheshimiwa Rais kufanya kazi kubwa ya kuweka miundombinu mbalimbali, shida tunazopata ni customer care, utoaji wa huduma nzuri kwa watoa huduma. Lakini kama angesoma kitu, angepata hofu ya Mungu, angejua nini cha kufanya mgonjwa anapokuja na namna ya kumhudumia. Qur'ani ni kitabu ambacho hakijaacha kitu. Kwa hiyo jambo la kufanya hapa, tuendelee kuhakikisha tunatoa elimu, tunawaelimisha mashehe wa kata. Wakati mwingine tutengeneze makongamano ya kutoa elimu za dini kama hii, mnaita makongamano, mnatafuta mada ya riba, mnawapa kina mama, kina baba. Kausha damu zimekuwa nyingi. Kwenye kausha damu tunapoenda tunakumbana na mariba yanatupelekea mazingira magumu ya familia zetu, lakini pia tunapata dhambi kwa Mwenyezi.